Sasa kama Waislamu ibada sisi uandishi ni ibada, jiangalie wewe mwenyewe, sikuhukumu, lakini jiangalie wewe mwenyewe tarehe 29 Disemba ulifanya ibada yako sahihi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna narrative inayozungumzwa sasa hivi na international media ambayo sisi kama Tanzania hatuna uwezo wa kugag international media kusema kwamba CNN, BBC, Al Jazeera na wengine wasifanye nini, wasiripoti hapa, si ndio? Lakini mimi nipo Morogoro, nimeona story imeandikwa na CNN kwamba anasema moja ya mikoa iliyoungua, iliyoteketea, maandamano yalikuwa na vurugu ni Morogoro. Wakati mimi nipo Morogoro nakula mishikaki amani kabisa. Kwa hiyo kama wewe haukuwa na nafasi ya kuripoti amani iliyokuwa imetanda katika mikoa mingine, hauingii katika ibada aliyozungumza shekhe hapa. Uongo kweli jamani? Kwa sababu kinachotaka kuangaliwa sasa hivi, kuna agenda, there is a narrative ambayo inaonyesha kwamba sasa hivi Tanzania hakuna hata hivi vikao. Yaani hapa hivi sisi kuna bomu limepigwa pale, sijui kuna kijana akachinjwa pale, kweli uongo? International media. Sasa kama umeamua kutozungumza Mbagala kulikuwa hakuna matatizo, ukamwachia Larry Madowo akazungumza Mbagala kulikuwa na matatizo, hubul watan imepotea, ibada imepotea, imekosekana, si ndio? Angalieni vyombo vya kimataifa, sources wake ambao wanatakiwa wazungumzie unrest ama yani utulivu au kutokuwa na utulivu Tanzania, wengi ni kina nani? Tuambiane ukweli tu. Larry Madowo, mimi nimefanya naye kazi, lakini angalieni documentary yake, ameenda kuhoji kina nani? Kuna Sheikh Mataka pale alikuja kuhojiwa? BAKWATA? Hakuna. Haya, kuna kiongozi yoyote prominent, Professor Asad alihojiwa? Yaani wale newsmakers waliohojiwa? Hakuna. So if you guys hamwezi kwenda kulifanya hilo, mkaangukia tu kutafuta likes na subscribers, then hatuna hiyo ibada, tujisahau.